Katika kipindi hiki ambacho tunakizungumza, taasisi imehudumia wagonjwa 816,400. Hawa walikuwa ni wagonjwa wa nje, yani wale ambao wanakuja katika taasisi vile vile na kurudi nyumbani. Na hapa tunachukua wale wa kawaida na wale wanaokuja kwa dharura katika ile emergency medicine department. Namba hii niliyoitoa ya zaidi ya 800,000 ni mwendelezo wa idadi kubwa ya wagonjwa wanaokuja kutibiwa kwa takriban wagonjwa 3,000 kila mwaka. Yani kwa mfano katika miaka hii tulipoanza mpaka kufika leo, kila mwaka tunakuwa na ongezeko la wagonjwa kama 3,000. Lakini kwa upande wa wagonjwa wanaolazwa katika hospitali, hawa wanaitwa inpatients, tumehudumia wagonjwa 35,170. Na hii imekuwa ni ongezeko la wagonjwa 453 kila mwaka katika kipindi hiki. Wagonjwa 30,289 walifanyiwa upasuaji aina mbalimbali, na hii ni sawa na wagonjwa asilimia 86.2 ya wagonjwa waliolala. Tumeendeleza huduma ambazo tayari tulikuwa tumeshapata umahiri katika kuzifanya katika nchi yetu kama ifuatavyo: huduma za kupandikiza nyonga bandia kwa ajili ya wagonjwa, mpaka leo tumefanya 728. Upandikizaji wa magoti au goti bandia 636 wagonjwa wameshahudumiwa, na upasuaji wa magoti kwa njia ya matundu, hapa tumehudumia wagonjwa 1115. Kuna vivimbe huwa vinatokea katika mishipa ya damu ya ubongo, huwa inaitwa aneurysm. Hapa kupitia katika interventional radiology tumeweza kuwafanyia wagonjwa 14. Upasuaji wa mfupa wa kiuno wagonjwa 395, na upasuaji wa kichwa kikubwa na mgongo wazi kwa watoto, na hii imekuwa ni kampeni kubwa sana. Tumehudumia watoto 1797 katika taasisi yetu. Na kwamba tunaweza tukafanya operation kwa kutumia matundu madogo bila kufungua fuvu haiondoi ukweli wa kwamba bado kuna aina nyingine ya upasuaji lazima itaendelea kwa kufungua fuvu. Katika eneo hili tumehudumia wagonjwa 815. Na wale ambao wamehudumiwa kwa ule upasuaji wa mgongo kwa njia ya kawaida, ile traditional ya kupasua, hawa tumehudumia wagonjwa 1061 katika kipindi hiki. Kwa hiyo basi wagonjwa 7366 wamefaidika kwa huduma za kibobezi kutoka katika taasisi yetu ya MOI. Nijikita sasa kwenye upande wa gharama. Wagonjwa tuliowatibu katika nchi yetu, ufundi pamoja na vifaa vilivyotumika katika kuwahudumia, utaratibu wote umegharimu karibu shilingi bilioni 68.5 za Kitanzania. Lakini kama wagonjwa hawa wangekuwa wamepelekwa nje ya nchi, ingebidi serikali igharimie wagonjwa hawa matibabu yao shilingi bilioni 218.3. Utakuta kwamba tofauti kubwa inayojitokeza hapo ni kama bilioni 150 ambazo zimeokolewa na zikatumika kwa ajili ya shughuli zingine za maendeleo katika nchi yetu.